Halmashauri ya kusimamia shughuli za ujenzi yani NCA imejipata ikilaumiwa vikali. Wengi wamehoji kuhusu wajibu wa halmashauri hiyo na iwapo inatekeleza wajibu wake ipasavyo. Imebainika kwamba mijengo nyingi ambayo imeporomoka tayari ilikuwa imeorodheshwa na halmashauri ya NCA kama isiyo salama na ambayo haikuzingatia kanuni zinazostahili za ujenzi. Mbunge wa Kiambaa John Njuguna aliwatembelea waathiriwa mkasa wa jengo hilo lililoporomoka eneo la Ruaka na akasema kwamba atawashinikiza viongozi wengine kufanya marekebisho, kufanyia sheria marekebisho za ujenzi ili kuzuia mikasa zaidi kwa kuipa NCA mamlaka ya kubomoa mijengo ambayo inaonekana kujengwa kwa njia isiyostahili.
We are tired as Kenyans losing innocent life because of the construction, poor construction. Na hizi nyumba kuna watu wale wanakuja kuangalia, especially in Ruaka. Ruaka kuna nyumba nyingi sana, wanashindaga hapa hivi, they are hungry of money. Sasa tutakuwa tukiuza mioyo yetu kwa pesa.
We must look at the act that formed the National Construction Authority, because if you know, apart from putting the sign that this construction or this building is not okay, they don't have any other mandate, that they cannot be able to bring that buildings down. And it's quite unfortunate, but we have also a board that has been so reluctant at the National Construction Authority. So I believe there is a lacuna. And for us, what we need to do is to amend the law. I believe so, so that we come up with more, we give NCA more power, so that when they realize that the building and the construction is not okay, they can be able to stop the building. And at the same time, they use their professionalism to bring the building down. Because what has happened here, they had already put the sign, but no one was taking charge. No one, you know, they are.
Na waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu amesema kwamba maandalizi ya mitihani ya kitaifa yanaendelea ipasavyo na kwamba kufikia sasa vifaa vya mitihani vimekwishafika katika vituo vya kuhifadhi na kusambaza mitihani kote nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Machogu aidha amewarai Wakenya kutulia hadi pale jopo kazi la mageuzi ya elimu litakapotoa ripoti ya